Ni Mtaa 254 na leo niko na nani hapa?
Uko na James hapa.
Nina swali moja kwako James. Vijana wengi wanatafuta kazi. Serikali inafaa kufanya nini ili kusaidia hiyo hali?
Ya kwanza kitu serikali inafaa kusaidia, tuseme ni kama kupitisha bills yenye inasaidia moja. Tuseme ni kama mimi, tuseme si mimi, mi nimefanya IT, akipitisha bill ati mimi wa IT nitapata kazi, ati kuna huyu wa 60 years and above si anafaa kwenda retirement, mimi naenda na mreplace, unaona? The minute nitatoka shule, then watuundie another like international relationship yenye ati nikimaliza shule naweza enda place yenye naweza pata pia kuinteract na watu, at least to create more vacancies. Pia unaweza pata nikienda huko tuseme kama juu, nitapata kuna mwenye nitapata naye ni mconnect akuje huku. So unaona kuna that hiyo serikali inaweza ingilia kati tuundie that relationship among the nations, na pia kuemphasize on these retirements juu unapata kasa hii hadi ukiangalia the nation, the government, most of the time hadi the youth representative ni watu wazee, sijui kama umeona hiyo. Pia hiyo tena waondoe waeke the youths, then to create more employment like in the IT department inakuanga kubwa, si ndio? Tuwaeke online trading, si ndio? Kuunda the website, kila kitu like yeah.
Asante sana James kwa sauti yako.